Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Young Africans t-shirt hilo akiwa amepoa kweli kweli maeneo ya stesheni hii leo, na tuko hapa kwa ajili ya kuyazungumza yale mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi, kocha Fadlu Davids yuko wapi? MZEE Chembela, asalamu alaykum.
Kwa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niamkie, mimi sio suni bwana.
Nimtanguliza salamu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio kwanza, alafu ukimaliza ndo natoa ile ya kawaida ya heshima. Heshima ya namba.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba. Hapo tuko sawa sawa.
Okay. Umezipata taarifa za kocha Fadlu Davids, kocha wekundu wa Msimbazi Simba?
Labda nikuulize wewe, sisi tunazijua muda mrefu kwamba hatutakuwa na kocha mmoja wapo akamaliza hapa tukawa naye kwenye Christmas. Hilo sisi tunalijua.
Mlikuwa mnalijua?
Labda wewe zamani tu.
Mlikuwa mnalijua tangu mapema. Sababu ilikuwa ni nini sasa mpaka mkawa mnajua kwamba huyu kocha hawezi kudumu?
Hawawezi kwenye nyumba kama mafahali wawili. Haitokei hata siku moja kuwa na mafahali wawili kwenye nyumba.
Lakini amesajili kweli kweli, amejaza nyota wenye viwango vya hali ya juu kwenye viunga vya Msimbazi. Swali la mashabiki wa soka nchini wengi ni kwamba kwa nini ameacha wachezaji ambao amewasajili mwenyewe?
Hilo mimi nakubali sana. Lakini sasa unajua wewe ukitaka kuishi kwenye timu hizi tatu au mbili lazima uifunge Yanga. Kama ukuifunga Yanga ukae.
Ndio sababu kubwa.
Kubwa sana.
Watu wasimtafute mchawi wa kuondoka kwa Fadlu.
Na Yanga naye ndo kawaida yake kwamba anawapiga. Ndio yeye anaongoza kwa kufukuzisha makocha.
Yeye
Anaongoza kwa kufukuzisha makocha.
anaongoza kwa kufukuzia makocha. Lakini umeiona performance ya Simba?
Simba na nini? Simba ile ile tu, kila siku nakwambia Simba ni ile ile. Haijabadilika chochote. Kule walienda kuogelea tu bichi, walikwenda bichi kule, hawakwenda kufanya mazoezi. Simba ni ile ile.
Simba ndio ile ile.
Kuna bwana mdogo mmoja nilimwambia, aliniuliza swali hilo, nikamwambia Simba ni ile ile, haijabadilika.
Bado kaongeza nyota wenye viwango vya hali ya juu.
Kuongeza nyota sio sababu. Unajua kule kuna wakati wa kiangazi unazikuta nyota zimekaa karibuni 30 au 40 kwa pamoja. Sisi tunaita sisi nyota nini, nyota zile za nini za kulima zile, lakini zinakuwa hazina umuhimu, unaweza ukalima ukakosa.
Lakini anahusishwa Miguel Gamondi kwenye klabu ya Simba Sports.
Mimi ndo nataka aende.
Unataka aende Gamondi? Kwa nini unataka Gamondi?
Yule sio mzungu.
Yule?
Sio mzungu yule.
Yule wa kwenu yule.
Yule sio mzungu. Kama mzungu yule, sisi tulikuwa na mzungu mmoja alizaliwa Kigamboni. Umeona? Anaongea Kizaramo, anaongea nini? Yule Gamondi sasa hivi sio mzungu.
Mbona Gamondi imekufurahisha sana?
Mambo yote ya Kiswahili anayajua yule.
Mbona Gamondi sasa hivi imekufurahisha sana? Pengine akienda njia iwe rahisi kwa upande wenu.
Wewe ndugu yako akienda sehemu akipata kazi wewe utachukia?
Kwa yule wa kwenu.
Wewe tu yule. Si nakwambia.
Kwa wana Simba wasiingie chaka sasa washtuke.
Hiyo jukumu lao. Hilo ni jukumu lao. Kuingia au kutokuingia. Lakini sisi kwenda Gamondi pale sisi roho yetu kwatu.
Mtafurahi sana.
Kwatu. Hawatotufunga hata mara moja.
Emrudia akienda Gamondi?
Hawatotufunga hata mara moja.
Kwa nini?
Mimi nakwambia.
Kwa sababu yule mtoto wenu
Yule mwanetu kaja Tanzania, sisi ndo tumempokea.
Washtua sasa.
Tumemfunza Kiswahili, tumempeleka kwenye mageto ya kina mama ya Kiswahili. Umeona? Sasa yule ana nini tena? Ana nini?
Pengine unawashtua sasa unaposema kwamba akienda hawatawafunga hata mara moja.
Wasituke, wasisituke. Lakini sisi tumefurahi.
Matola amepigwa kadi nyekundu, kocha ameondoka. Ndio maana watu wanajiuliza mchakato wa haraka haraka kocha atakuwa nani? Wengine wanamuhusisha Juma Ramadhani Mgunda ndo anakuja pale, wengine Miguel Gamondi. Tetesi zimekuwa ni nyingi sana MZEE Chembela.
Nisikize nikwambie. Gamondi atakwenda pale, lakini kwa muda huu wa sasa hivi anakuja yule Juma Ramadhani. Lakini mimi Juma Ramadhani namponda sana.
Juma Ramadhani?
Yaani namtoa kwenye CV zile za ukocha. Nilikuwa namwambia kocha bora, lakini sasa hivi namtoa kwenye CV za ukocha.
Kwa nini?
Haiwezekani wewe akiletwa mtu mwingine pale ukai naye wewe ukamsoma ile mambo zake, unafukuzwa, unaondoka, alafu ukipigiwa simu halo, ule umeingia. Nini maana yake? Sasa na mwanamke aloacha kumbe bado anapenda.
Kwa wakazie tulipo hii.
Yeye ndio akazia kwamba mimi hapana, mimi niko na Mungu tu. Tafuteni mtu. Wewe mkubadilishe kwenye abadilishwe Mgunda tu. Yule Matola mbona abadilishwe?
Yule kijana wao.
Na yule Mgunda
Kijana wao pia.
Upumbavu sasa huo. Kwenye familia usikae na watoto namna hiyo. Ni makosa makubwa. Lakini mimi na hiyo shauri lake mwenyewe.
Lakini mnyama anatoboa.
Wapi?
Raundi ya kwanza mshinda goli moja ugenini.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatujui itakuwaje.
Kwa nini?
Sasa wewe si umewaona wale watu wenyewe? Wewe si umewaona wale watu? Dakika za mwisho walikuwa naomba mpira uishe. Refa apige kipele cha mwisho.
Lakini ni away ile.
Eh?
Away.
Sawa sawa. Na wao wakija wakipata hapa itakuwa wapi?
Mkapa atoki mtu.
Hawai. Eh?
Kwa Mkapa atoki mtu.
Wao wakija wakipata hapa hawai.
Eh?
Eh. Kule hawai. Wao wakija kupata hapa hawai.
Wanasema haiwezekani hapa.
Haiwezekani nini bwana? Walikuwa naomba dakika ziishe kule haraka haraka. Wewe si unaangalia mpira, watoto wameangalia mpira. Baada ya kuisha mpira, mimi kuna wazee fulani niko nao pale Mwandege waliniita pembeni wa Simba. Wakaniambia, Chembela, unachotuambia kwamba Simba haijabadilika kweli.
Lakini wengine wanasema sababu ya Simba kutokumfunga Young Africans ni swala linatokana na uongozi ila mzigo mzito amemtwisha Fadlu Davids, ndio maana ameamua kuweza kuondoka kwenye klabu ya Simba.
Ndio maana nimekwambia, nilizungumza kabla hiyo. Ahmed Ally kautua ule mzigo kampachika kocha.
Aha.
Azim Dewji kautua ule mzigo kampachika kocha. Mizigo yote miwili mnampachika yeye, inakuwaje?
Si ndio kocha?
Lazima tukubali wote, tukifungwa tumefungwa wote, tukishinda tumeshinda wote.
Chembela,
Naam.
Mzee Kamwe alisema kocha wa Young Africans hata kwenye uchaguzi mkuu wa serikali hatakuwepo, lakini kibao kimegeuka, kocha wa Simba ndio ameondoka yeye.
Nani alisema hivi?
Mzee Kamwe.
Ha?
Mzee Kamwe.
Mzee Kamwe yule si mkia. Sasa mkia anaweza kumwombea mema mwenzie? Mzee Kamwe mkia. Au jui kama yule Simba. Kila siku anampa pole mwanae, baba pole. Naona unaathirika lakini pole baba. Umeona sasa unafikiri atasema nini wewe? Wewe utaniombea mimi utajiri? Huwezi kuniombea utajiri. Yule alizungumza kinyume kwamba yani watu wajue kwamba kocha wa Yanga ndio anaondoka, kumbe kocha wao. Mimi nachotaka kuambia wewe bwana mdogo, waambie Simba.
Aha. Niwaambie Simba.
Na hii uirushe waisikie. Weshafukuza wachezaji mara mbili au mara tatu. Weshafukuza kocha siji mara tisa siji mara ngapi. Wachezaji karibu na wamesajili siji 70 siji kama sikosei toka wameanza kufukuza fukuza. Hakuna jambo lingine lolote kubwa watakalotaka walifanye Simba, wavunje timu ile, viongozi wote watimuliwe.
Ndio kilichobaki.
Nakwambia ukweli.
Ukimsikiliza tajiri Mohamed Dewji anakwambia malengo ni kuchukua klabu bingwa barani Afrika.
Yule bwana mnafiki, nakwambia mimi naambia Waswahili wenzangu wanaoteseka, yule si yuko huko anakula kuku tu. Mimi naambia Waswahili wenzangu wanaoteseka, wafumue viongozi wale wote wale.
Kwa shida iko kwa viongozi.
Mimi nakwambia ndio hivyo hivyo. Sasa kama kwa wachezaji wamefukuzwa, wameletwa wapya, wakafukuzwa tena, wakafukuzwa, wakaletwa wapya, wakafukuzwa tena. Viongozi wako wale wale. Huyu ndo anafanya changing, anatoka hapa anakwenda hapa, huyu anatoka hapa anakwenda hapa. Hayo ndio aliyakataa Julius hayo. Huwezi kumtoa hapo kumleta hapa akala tena. Muondoe.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu kwenu ninyi mambo ni bulbul mpaka hivi sasa, lakini kwao taharuki zinaibuka kila itwayo siku. Labda pengine una lipi la kuambia sasa mashabiki wa Simba?
Mimi nasema wateseke na kama kufa wafe, kwa sababu hawana uwezo wa kuongea.
Hebu rudi hapo.
Wateseke na kama kufa wafe.
Ha? Mashabiki wa Simba.
Wewe unakuwaje mgoni wako unamwombea heri? Utakuwa unayo akili una? Mgoni anaombewa heri?
Chembela.
Naam.
Katika mitandao ya kijamii inaonekana kocha wa Young Africans anashinda mechi, lakini mashabiki wa Young Africans wanaona kama kiwango chake hakizidi.
Yule mpaka sasa hivi bado hajapata kikosi cha kwanza. Yule mpaka sasa hivi bado hajapata kikosi cha kwanza. Na akija akipata kikosi cha kwanza wao wenyewe watakubali. Kwa sababu kawaida yetu sisi kukataa kataa tu.
Lakini wanasema kocha bora anaonekana kwa asubuhi. Mbona Sead Ramovic pila lake lilionekana mapema tu. Bado hajapata first 11 lakini anaonekana anacheza kwenye falsafa fulani.
Wewe katika watu wanaokujua wewe mtangazaji mzuri. Wewe mtangazaji mzuri. Nasemaje? Pamoja na hayo kila mtu ana mfumo yake. Huyu anaingia hivi, huyu anaingia hivi. Yule pale alikuta wale watu wazuri wametengenezwa. Umeona hiyo? Alikuta watu wazuri wametengenezwa na yeye akawa amepata.
Lakini Yanga ndio ile ile mzee wangu.
Yanga ndio ile ile, lakini walikuwa washatulia. Mimi ninachokwambia, wangewaacha wale walofika nusu finali wale shirikisho, Simba ingekuwa bora.
Lakini kwa kuwa wameondoa
Hawana akili. Nakwambia wafumue uongozi ule.
Sio mkuu kama ngumu akili hawana.
Mvunja bodi.
Bodi ile yote ile ya viongozi wale watimue ile yote, wakae waanze tena upya na wasiwarudishe wale.
Chembela, salamu kwa Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, mwenye anajiita Komando, msemaji Komando.
Yule akawii kuwapeleka watu polisi, tatizo lake yule. Kashampeleka polisi ndugu yangu na Solo yule. Ukimwambia ukweli hajui kama kuna utani, mtani mtu anaongea vyovyote. Mtani anaweza kaja akakwambia mimi mamako nitamuoa au mkeo nitamchukua, linakuwa lile jambo la kawaida. Lakini Ahmed Ally siku hizi ikishakuwa tunamuogopa, anapeleka peleka watu polisi. Umeona? Wewe mwambie tu mimi nampa pole wewe na familia yake pamoja na ndugu zake na mkewe, nawapa pole, lakini kiama hicho kitawakuta mara 7 au mara 9.
Bado
nampa hizo salamu. Umeona hiyo? Kiama hicho kilichokuwepo watampa si mara 7 si mara 9, lakini nawapa hongera kwanza kwa kama watamchukua Gamondi.
Kama Kwa nini unawapa hongera kwa Gamondi?
watamchukua Gamondi. Na washawishi wamchukue haswa.
Kwa nini una force hapo?
Kocha bora yule.
Kocha bora. Yule familia
Wao si walikuwa na muonea wivu wakati tuko naye sisi, walikuwa na mrubuni rubuni. Sasa ndo anaenda kwao sasa.
Ili wakamrubuni vizuri.
Babu mwanamke wa fitina hawi mwanamke. Mimi nakwambia kweli. Umfitini kwangu mimi? Alafu muoe wewe. Basi atatokea dogo huyo hapa ananiuliza uliza maswali huyu. Atampenda, ataondoka kwako, atakwenda kwa
Shukrani sana mzee Chembela.
Haya, asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.